Kutoka jijini Mwanza kuna habari ambayo inamhusu polisi mmoja ambaye anatuhumiwa kumjeruhi mwanafunzi wa chuo katika sehemu zake za siri. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba mwanafunzi mmoja kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustine au Sauti kilichopo mkoani Mwanza anayefahamika kwa jina la Warren Limo anadaiwa kupigwa na kuvunjwa korodani na askari polisi kutoka jeshi la polisi mkoani humo ambaye anajulikana kwa jina la Fabian. Aidha, inadaiwa kwamba askari huyo alitekeleza kitendo hicho mara baada ya mwanafunzi huyo anayejulikana kwa jina la Warren Limo kutuhumiwa kuiba kompyuta mpakato aina ya HP MV360 mnamo Mei 16 mwaka huu wa 2022 na kupelekwa kituo kidogo cha polisi huko Buhongwa. Taarifa zinaendelea kusema kwamba askari huyo alimshushia kipigo kikali mwanachuo huyo kwa ngumi na mateke katika sehemu zake mbalimbali za mwili, huku akitumia koleo kumkandamiza sehemu zake za siri, akimlazimisha kuweza kukiri kosa hilo. Afisa wa habari wa hospitali ya Bugando ndugu Jacqueline John amekiri kupokelewa kwa mwanachuo huyo akiwa na rufaa kutoka hospitali ya wilaya ya Nyamagana Butimba na kulazwa katika chumba cha uangalizi maalum, yani ICU. Akizungumza na vyombo vya habari, baba mlezi wa kijana huyo ndugu Fritz Msajo amedai kwamba hakuwa na uhakika wa usalama wa kijana wake hospitalini hapo mara baada ya kumuona askari aliyemjeruhi mwanafunzi huyo akiwa eneo la hospitali hiyo akizungukazunguka huku na kule. Hivyo aliamua kuongea na uongozi wa polisi kisha kutolewa amri ya askari huyo kutoonekana eneo la hospitali. Madaktari nao walishangaa sana kumuona mtuhumiwa wa kitendo hicho akizungukazunguka hospitalini hapo, ikabidi wamhamishie mgonjwa huyo kwenye chumba cha ICU, yani Intensive Care Unit, kwa usalama wake na matibabu ya karibu zaidi. Aidha, baba mlezi huyo alisema kwamba, hapa namnukuu, "Nimewasiliana na mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai yani DCI Bwana Camillus Wambura. Pia nimewasiliana na naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Jumanne Sagini, na wote wamelaani tukio hilo na wameniahidi kwamba watalishughulikia mapema iwezekanavyo." Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukrani zangu zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.